Niliona Raila Amolo Odinga alikuja Kisii na tulikuwa tunafikiria Raila Amolo Odinga angetembea Kenya mzima, kila kaunti, aambie wananchi na wananchi wamwambie chenye wanataka.
Kila kaunti, kila mahali, ndio. Ye.
Wananchi hawakuambia muungane na Ruto. Vile watu nasikia wanakusifu wanaongea.
Kabisa, hatukumwambia
Mimi nasema hivi, Wakisii ni kama mmechanganyikiwa. Raila Amolo Odinga mumekaa na baba sana sana, Simba Arati umekufa na Raila Amolo Odinga, lakini wakati Raila Amolo Odinga alichagua wale masiesi alichagua Wajaluo peke yake na kabila zingine.
anaweza kuungana aje na huyu ambiwe,
Hakuna Mkisii niliona hapo hata mmoja.
pia yeye ajue
Na wewe Simba Arati unadanganywa kama Mkisii ati umetoka Nyanza na hakuna hata Mkisii mmoja alichaguliwa. Hata kwa hii serikali ya William Ruto ni Mkisii mmoja ambaye ni education ambaye ni Ogamba.
ni dhani kwa Mungu
Hiyo moja hata kwa sheria inasemekana lazima kila kabila ichaguliwe kwa serikali.
chaguliwe,
Lakini nyinyi wa Kisii tunakufa miaka yote kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga saa zingine anatuacha kwa mataa. Na saa hizi akikuja huko tunampigia makofi. Huyo mzee tunamheshimu, tunamsifu, tunasema anatosha.
naenda huyo ni jamii yako,
Lakini ikifika upande wa Wakisii, Mkisii akisimama anasema huyo Mkisii ako na kura ngapi? Kwani hizo kura sasa zilikuwa tunakupigia, hiyo sio kura ama ilikuwa ni nini? Hiyo sio kura, hata ikiwa ni kidogo ndio singekufanya kuwe rais. Raila Amolo Odinga, ngoja nikwambie, tumetoka na wewe Nyanza.
ameungana na huyo mtu,
Na vile mimi naona watu wako vile wanaongea vibaya sana. Mpaka wananikasirisha roho yangu. Ifai hata kidogo. Vile tumetoka na wewe, tumekufa na wewe. Hakuna wakati wa Kisii tumewahi piga kura nje ama tupigie mtu mwingine. Tunajua wewe ni kama baba yetu, wewe ni kama ndugu yetu. Lakini ikifika ni wakati wa Mkisii unaruka. Hata ninakumbuka wakati wa Nyachae, hiyo wakati uliruka ukasupport Kibaki, ambapo Wakikuyu hawajawahi simama na wewe. Wakati ulisupport Kibaki, Kibaki alikuruka, na wakati alipeana kisu hata hakukuwa anakuangalia hata kidogo. Lakini ikifika upande wa Mkisii, amu hutaki kusupport Mkisii. Kwani sisi wa Kisii, sisi ni nini tuko na nyinyi? Na sisi tumetoka na nyinyi Nyanza. Mimi siwezi kukusiba hata kidogo. Kama ungechagua hata wa Kisii, siasa wale ambao ulichagua, ungechagua hata siasa hata wawili wakuwe ni wa Kisii, ndio tuseme tumetoka na nyinyi Nyanza.
ambiwe
Hiyo Raila Amolo Odinga, mimi nakwambia kama Mkisii, hiyo sio haki. Hiyo sio haki.
oh, kanya toke hapo,
Hiyo mimi nakwambia kwa ukweli na free, mimi nakwambia for free.
atoke kwa UDA,
Vile tumetoka na wewe Nyanza. Na Wakisii mumeona chenye mnaendelea kufanyiwa, na sisi tumekaa nyuma ya baba hiyo miaka yote, na baba na tuturumu.
atoke kwa UDA.
Hiyo ni kitu mbaya, ni jambo mbaya sana. Na mimi nakasirika kama Mkisii. Raila anakuja anadanganya, anaenda huko Kisumu, anatembea kaunti sijui mbili, anakuja huko Kisii anaongea ati sasa kama sisi tulisema usiungane na William Ruto, hatutaki serikali ya William Ruto. William Ruto watoto wamekufa akiwa kwa hiyo kiti. Hiyo hatutaki hata kidogo. Watoto kama wamekufa na unaungana nao na William Ruto.
Ambambiwe, mbiwe
Sasa tutakuamini namna gani? Ukisimama tuseme kama ni 2027 tutakuamini namna gani? Kama wewe unaungana na William Ruto ambapo hatukuwa nataka muungane na yeye. Hata Kenya mzima walikuwa nakataa. Watu kila mtu alikuwa anakataa. Hata wakale wenyewe sasa hivi wanalalamika. Kuna wakale wanalalamika. Wachache ndio mimi nasikia wanakusifu. Wakale wachache ndio wanakusifu. Lakini wengi, kuna kijana mmoja nilibeba kutoka Kericho mpaka Toto. Jamaa alilia akasema kama ni hivi Ruto anatufanyia, avatari hatuwezi muita mtu wetu, hatuwezi mrudiza.
ni dhani komo
Avatari tuchague kiongozi mwingine. Raila Amolo Odinga, Kalonzo ndio huyo mnamuita watermelon ati amewafanyia nini?
na viongozi tuko nayo.
Kama Kalonzo alikupea kura mingi wakati mlikuwa na Martha Karua, ulipata kura ngapi? Hakuna kura ulipata, lakini Kalonzo alikupea kura mingi, baadaye mnaanza kumtupa, mnasema ni watermelon. Sasa mtu anakuletea kura mingi, Na huku mpea kiti ambaye inafaa. Wewe ulimuweka kando ukaweka Martha Karua. Martha Karua hakuna kura alikuletea. Wacha niwaambie Wakenya wenzangu, tusilalie masikio kwa sababu hii serikali ni Raila mwenyewe alienda kwa hiyo serikali. Sasa kuna hao watu ambao tumetoka na wao Nyanza. Wengine unapata mtu amelala njaa, sisi tunasaidiana hapa. Mtu akiwa na shida mimi ndio namsaidia ama na mwingine. Hakuna kitu Raila anakuja aenda kukusaidia.
Hakuna kitu ule mkubwa anaenda kukusaidia. Kitu ni kusema ati Raila wetu ameingia kwa hiyo kiti. Anaenda kufaidika binafsi. Hakuna, ni tumbo yake anapeleka huko na familia yake. Hakuna siku ni nani anaweza niambia ati Raila amemtumia pesa? Eh? Hata huyu mtoto Raila Amolo Odinga, wacha nikwambie, hata huyo mtoto alikufia hapa kwa Gembag. Huyo kijana anaitwa Brian. Mama yake analia usiku na mchana. Kama wewe ni kiongozi wa ukweli, kwa nini huwezi pigania huyo kijana apatikane, mama yake aende kumzika? Ati unatuambia ati umeungana na serikali. Hiyo ni jambo mbaya, Raila Amolo Odinga. Watu wako waliuliwa, hata yule kijana mwenye aliuliwa huko Moro. Huyo kijana aliuliwa Moro, haki ingefaa kuonekana, lakini huyo kijana aliuliwa kama umbwa, alienda akazikwa. Hiyo mambo ikasolvika. Na serikali mnatuambia ati serikali kuungana na serikali. Serikali inasaidia, itasaidia na nini? Hakuna kitu serikali inasaidia. Kama sisi wananchi wa Kenya hatuwezi kukua kitu kimoja, tuchague kiongozi ambaye anasaidia Wakenya. Mkianza kusema fulani na sasa, hao watu wametukura miaka mingi, wanatufanyia, wanatudhulumu miaka mingi, na mna afadhali mchague viongozi ambao hawajawahi onekana toka serikali, wale ambao hawajui ukora, wale ambao hawafanyi ufisadi. Tuchague viongozi ambao ni wapya, sio wale wa zamani, sio wale wa zamani wenye tumezoea. Wale wa zamani wanatutumia kama matishu, wanatutumia kama toilet paper. Asante sana Wakenya wenzangu, nimekasirika sana. Mungu na Mungu.